UDA na ANC zimemerge. So there's a merger between UDA na ANC, and this merger is interesting because the party leader ni William Samoei Ruto, sindio?
Mhm. Mm. Mhm.
First deputy ni Professor Abraham Kithure Kindiki, chairperson Cecily Mbarire, second deputy Issa Timamu, governor Lamu County, secretary general ICC witness Hassan Omar, National Treasurer Japheth Nyakundi, Kitutu Chache MP, Vice Chairperson Kelvin Lunani, Deputy Secretary General Omboko Milemba, alafu Executive Director Nicodemus Bore.
Mm. Mhm. Mhm. Okay.
So who's missing here?
Mm.
Because it's an UDA ANC merger.
Mm.
Who's missing?
Mm.
Who do you know from ANC?
Mudavadi.
Yes, that's what I'm wondering. Like, where's Mudavadi?
Si yeye ndiye sinia mwenye hiyo chama ama?
ANC, yes.
Mm.
And I've not seen him anywhere here.
'Cause mimi nikiangalia it just looks like UDA tu. Mm. 'Cause nani Kithure Abraham.
Ni UDA.
Mm.
Yes, so Kithure ni UDA, Cecily Mbarire ni UDA,
Mm. Abrake.
Secretary General Hassan Omar pia waga UDA.
Mm. Ati hiyo raia ilikuwa ICC witness.
Tunachikumbuka. Yes, alikuwa na testify against William Samoei Ruto. But Ruto can turn any enemy into a friend, jo.
Shit. Mm.
So mwambia garaya tu live, jo. Mi Ruto akinichotea juu nawatoka, jo. Sitasema mdedishwe lakini nitawatoka. Na kuna mwafu ni rasa, jo. Niko like, unajua kuna pesa unaweza ona utetne. Niko like, but hiyo haimaanishi ati nasema uende upige Ruto kura, si ndio?
Test me. Mm. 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 Mm.
Mi nakuambia tu mi nikichotewa
Mm.
ndachukua do.
Yeah.
Wewe usi expect ni kudanganya sitachukua.
Mm.
Kusata nisipoichukua another person ataichukua. Alafu pia naweza ambiwa plata o plomo.
Mm.
Nikiambiwa plata o plomo, niko plata. Plata ndio inakuwaga nini? Ni do ama plomo ndio do? Shit.
Hebu angalia.
I think plata ni do.
Hivi
Yeah. Plata.
unaweza ambulia patupu you with your platter.
Plata meaning, acha tuone.
Mhm.
Yes, plata is a Spanish word for silver, money.
Mm. Plomo.
Yes, plomo ni bullet, jo.
Mm.
Yeah, nataka nipigishwe hizi raundi zote.
Mm.
Mwambie gasi, like I'm always super honest. Like I owe one person a very good life, and that person is my daughter. Cheki. Do I owe them a great country? Yes, I owe them a great country. But just because I've sold out as an individual, yes, does not mean that you sell out.
Mm.
And also, oh shit, si need kusema hii part moja kwa inamaanisha sitaitwa.
Mm.
Tafakari, tafakari ya babu.
For the platter. Eh? Yeah.
But it's one of those things that lazima ujue, usikuwe mtu unajidanganya, uwezi ni mujijua.
Everybody has a price. Eh?
Everyone has a price. And will I start singing?
Mm.
No. But will I be there like, check, nimetulia, unajua si emba, ni watu wamemzunguka ndio wabaya. Yeah. Alafu naingia kwa range.
Mm.
Kwa hiyo, amepotea wewe.
Mm.
So natakaga watu wakuwe honest, and this is one of the things ilionikatiaga na Wakenya.
Mm-hmm.
Nakwaga like a very hypocritical people, yes.
Yeah.
Mi beef yangu na our leaders inakuwaga the fact that they don't care about a legacy. For me, on a personal level, a legacy is so important, and I want to be rich, but not, I don't need to be wealthy. Does that make sense?
Mm.
Because rich is comfortable.
Yeah.
If I had Sudi's money, I'd not need an extra taxpayer's coin.
Mm.
Like ukinipatia zile watch mbili za Sudi, these are 17 million and 17 million.
Mm. We'll watch that space.
To me, that's enough to invest, yes?
Mm.
And never touch a single taxpayer's money.
Interfere. Yeah.
Mimi one of the things ile musemaga, mi hata nikipatiwa, ningekuwa naweza kupatiwa governorship in this country, I don't think I'd survive. Nafikiria MCAs would get me out.
Mm.
Cause kunaweza kuwaga na hizi zinaitangwa ni town hall meetings. Na kwa town hall meetings zetu, the first thing tunaweza fanya ni digitizing. Every single fucking cent would be accounted for. Unajua hapa tunatengeneza hosi, hapa tunatengeneza this, hapa, because mimi hii poverty ya Africa waga, I find it to be shameful.
Mm. Yeah. Na yeah.
Like sikudanganyagi Ian, like nikionaga walami wako kwa hizi mageto zetu tunaishi hivi, watu wamekosa choo, mufeeligi ashamed. Nafeel like, because najuaga we are not living like that because we don't have money.
Mm.
We are living like that because we've allowed corrupt people.
Because we allow them to behave like that.
Yes, yeah.
Yes. Mm.
But I only have one vote, yes, and this one vote, One thing people need to know, the podcast can be bought, but that one vote will never be bought. Yo, that's one thing naweza kuwa sure. That one vote will never be bought. Yes, the podcast can be bought. Najua I can sell you bullshit, but I'm not buying the bullshit I'm selling. Ni kama mi kukuzia nini, hata hapa Jaba Juice ilikuja, nani delivery wewe Jaba Juice, wewe ama mimi?
It's you.
But who's drinking it? Is it me or you? You understand what I mean by that, eh?
Yeah.
Like, so watu wasikuage, watu wanakuaga this, I don't know, people are very hypocritical, like.
Ase wanakuanga so quick to judge hawa wase wenye wana sell out. Na actually Kenyans ndio oh voting these guys wenye wanakasirikia watu wakisell out tu. That's like selling out your voice.
Yes, after it's
Ukiwa unajua pale, unajua after all this you guy, kuna place utacount Ruto nini, kura za Ruto 10 zimefuatana. Because I'm sure you'll be manning a station somewhere, maybe around you.
Yes.
Mimi niko sure nitakuwa disappointed somewhere.
Yeah, I know.
Because I'll be like, oh, nitasikia William, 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 William. Alafu utapata ni raya zenye zilikuwa zinakasirikia wasee. Sema, nyinyi ni masela jo, nyinyi hamko kwa. Nyinyi hamko kwa the struggle. The struggle. Mi naona the final push of the struggle 2027.
Yes.
Yeah.
Me, like, kila mtu ananid kujua, like, what does this guy stand for? The things I stand for, I still stand for. Ukiangalia mse kama, even let's talk about selling out. Ukiangalia selling out ya Alai, for example, yes, versus selling out ya Gabriel Oguda. The funny thing is Alai defends this government more than Gabriel Oguda. And as things stand right now, Gabriel Oguda anaenda kuwa, yes, a PS.
More senior than.
I don't know why Alai feels the need to defend hii gava hivo. But kuna hiyo reality, like saizi mzapata mse kama let's say Osama Otero amepatiwa opportunity ya kuwa something something kwa youth and what, utaona wasee wanamjudge. Like, I'm going to do, like, what if I'll be the one to change the whole shit? Naweza ingia hapo na ni change the system, I don't know.
Yeah.
Nacheki, like, if I was personally, if I was given a job, I'd try and do the job. Like, I'd try and be mpaka inishinda kufanya.
Yeah.
But lazima tukue realistic, alafu lazima tujue kuna kuaga na hii bullshit tunakuaga nayo. Unachekigata movies, when a movie comes out in Kenya, there's always like, what are we teaching people? Why, what are we teaching people? You are an adult, you have your own decisions.
It's entertainment. Yeah, switch off the TV.
Yeah, you have to make your own decisions. Hawezi, yeah.
Don't stream the movie. Shit.
So tunakuaga nayo ujinga. Nakuwa a few years back vile Da Vinci, kwanaitwa Da Vinci Code, nakuwa people started protesting on the streets za Nairobi.
Da Vinci Code. Yeah.
Like, tunakuaga mapumbavu.
Nakumbuka the famous Da Vinci Code.
Tunakuaga mapumbavu sana. So wacha tucheki
Ah, so amesema nini si enough.
nini.
Nina nishungwa kunasema they don't get enough of this shit.
Yeah, salaries, eh?
Salaries.
Yeah, they want a salary hike, but yeah. But yeah, so mimi, that's my two cents about history ya ANC and whatever. It's just interesting to see how nani anakuaga ka clown fulani.
Is that a merger? Anyway, mi sijaona, mi nimeona tu UDA.
So hata pia mi nimeona tu UDA. Alex Wachira, asante for the super chat.
Thank you. Thank you, thank you.
Alafu alikuwa sema nimeingia strip club, itabidi mnisaidie na notes asubuhi. Buda, strip club gani hii? Naona unacheki unatumia shilingi jo. Strip club za Kenya wagani za kiraya?
Mi nilienda, was traumatized, you guy.
Soka huko Kenya jo.
Huh? First time niliingia, ilikuwa inaitwa Super Mambo. You guy was traumatized.
Ile mliendaga na Rapcha.
No, nilienda na ile era inaitwa Chief.
Yeah. Na pia Rapcha alikuwa anaendaga huko, eh.
Rapcha sasa alikuwa naenda maybe I think nikiingia sasa hiyo area alikuwa sha shift. Yeah, but raya za Calif Records zilikuwa zinashona wale ma upcoming artist. Unajua sasa ile studio yenye walihamia ilikuwanga hizo sides, eh? Na zilikuwa zina hang out hapo. Even some of them are big right now, but yeah, but nilienda pale, you guy was traumatized, you guy. Like, hii si nudity. Huu ni uchi. You know there's the difference.
Wa mnyama.
Huu ni uchi. You guy was fuong.
Hiyo sio fuongo na stripper, Ni afuongo.
Afuongo. Yeah, you have to know it's a girl.
Ah, oh. You guy might have been even a ofuongo.
Oh, only dude.
Alikuwa ameboro. You get maybe alikuwa ameboro ofuongo. Yeah, it was ilikuwa nini?
Yeah, 'cause nakumbukaga hiyo hizo siku za, I think, Super Mambo ndio Rapcha alikuwaga na ile joke yake ati strip club za Kenya madem vua nguo nikaa wanaingia kwa bafu. That was some funny shit. Like there's nothing.
There's nothing you got.
It's just kuvua ngodha.
Yeah.